Lakini kuwa makini, kuna mengine sasa hivi ameanza kujiingiza makanisani, anaua wachungaji. Hilo pepo hilo la kumaliza wachungaji. Niwahi kuambia mwingine hapa, alikuja akachukua nani maiki kama hii ya mtu mpendwa, ya mchungaji. Kaenda kufanyia, anajifanya kufanyia kazi. Anarudi anakumba ameshaweka sumu. Mchungaji kuweka namna hii hapa, ile sumu ikaingia. Mchungaji akaanguka pale pale madhabahuni. Sumu ikamaliza. Kwa nini uwe? Hiyo ndio huduma. Au hujasoma maandiko yasema awaye kwa upanga atawawa kwa upanga. Wewe uwa tu. Lakini ujue ya kwamba kina hayo wapendwa, tuko hapa kila mmoja atazame huduma ya mwenzake na usiwe kikwazo kwa ajili ya huduma ya mtu mwingine. Huko kwenye kwaya huko mnapigana vijembe huko. Mnapigana huko vijembe huko. Mmesikia habari za kwaya zingine. Ili mtu apewe kuongoza na kusolo lazima kama ni binti aweze kupita na nani? Na mwalimu au mshikaji wake. Ndio sasa hao anampa mpa. Hey, kila wakati au anaongoza nini? Anaimbisha, niye ndiye anasimamia. Kumbe ni mtu wake. Si kwa sababu amemweka, kwa sababu ya kipawa au huduma alionayo. Msifanye hivyo. Fanyeni huduma. Kila mmoja angalie huduma ya mwenzake. Bwana apewe sifa. Ukiona iko huduma ndani ya mwenzako, support, mtie moyo asonge mbele. Kwa hiyo neno la Mungu asema watu 600, 700 na ngapi? 64 walikuwa watu 1760 walikuwa na huduma. Hapa tuko ngapi katibu? Sisi tuko karibu ya 200 au 300. Tuko kama 300. Hatujafikisha 1000, hatujafikisha. Bado tunapambana. Hatujafikisha. Lakini uelewe ya kwamba kila mmoja wetu mlioko hapa, Mungu anakutaka huduma yako. Amen? Anataka huduma yako. Wengine habari ya utoaji, humtoi kwenye utoaji. Hatufanye nini? Hata kama ana kasenti, ana shilingi 50, yani anasikia ndani mwake lazima nimbariki nani? Nimbariki Mungu. Hawa walikuwemo katika nyumba ya Mungu wakifanya huduma tena kwa ustadi. Walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa wanafanya ili Mungu kumfurahisha Mungu wao. Walitenda kazi hiyo na Mungu akalibariki kanisa katika siku zile. Kwa sababu gani? Kila mmoja alikuwa katika huduma. Muulize jirani yako, huduma yako ni nini? Nimefanya hivyo kwa sababu gani? Jirani yako amelala usingizi, wewe mshike mkono kama amelala usingizi. Maana unalala mpaka unaachama na mchungaji kweli anakuona. Namna hii mpaka nakuona kweli. Hebu mrudishe tena mkono, mwambie huduma yako ni ipi ndani ya kanisa. Jamani, naona hapa muulizane, huyu mbona amelala hujamwamsha? Mimi namuona. Wewe kaa vizuri dada. Amelala usingizi kabisa. Huduma yako ni nini ndani ya kanisa? Ni kulala usingizi? Hey! Maana wengine ni hivyo mpaka nagia ka. Wewe tutakutemea makohozi wewe mwenye mdomo huo. Au tutakuwekea nani mjusi au nini mende. Tutaning'iniza mende alafu tunaachia pale. Kuwa macho. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anajali huduma za watu. Baba uwe na huduma, mama uwe na huduma, kaka uwe na huduma, kijana uwe na huduma, binti uwe na huduma. Huduma yako ni ipi? Tuna dakika 5 za kwenda kumwomba Mungu leo, usiondoke. Mwambie Mungu. Kama hujui huduma yako, mwambie akuonyeshe huduma yako. Roho wa Mungu yuko kazini. Anataka aone huduma yako ni nini. Anataka, maana kila mtu atakwenda kuhukumiwa mbele za Bwana. Bwana atasema nilikupa huduma, mbona hukuitendea kazi? Hukufanya kile ambacho kistahili kufanya?
Msomaji, twende Nyakati wa pili sura ya 31, tuangalie mstari wa pili. Andika Nyakati wa pili sura ya 31 na mstari wa pili. Tuone maandiko yanasemaje.
Biblia inasema Nyakati wa pili sura ya 31 mstari wa pili.
Ndio. Ndio.
Hezekia akaziweka zamu za makuhani
Hezekia akaweka zamu za makuhani
na Walawi kwa zamu zao,
na Walawi kwa zamu zao,
kila mtu kwa kadri ya huduma yake,
kila mtu kwa kadri ya huduma yake akawekwa zamu.
Makuhani na Walawi pia,
Makuhani na Walawi pia,
kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani,
kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani,
kutumika na kushukuru,
kutumika alafu na kumshukuru Mungu na kusifu
na kusifu malangoni mwa matuo ya Bwana.
katika malango na matuo ya Bwana.
Tena akaweka sehemu ya mfalme ya mali zake kwa sadaka ya kuteketezwa, yani sadaka ya kuteketezwa za asubuhi na jioni, na sadaka za kuteketezwa za Sabato na za mwezi mpya na sikukuu, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana.
Ndiyo. Yani ndiyo, na jioni, ndiyo, ndiyo, na sikukuu, Asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
Kwa hiyo watu wakawekwa. Usishangae leo, maana nimeona kuna mtu mwingine ametajwa alafu akanuna namna hii. Usinune. Wanakutaja kwa ajili ya kupika alafu nanuna. Hawa watoto wenu. Changamka. Huenda labda ndio huduma yako. Utafanya kazi wapi? Wengine watajwa wazee wa kanisa. Alafu akishatajwa wazee wa kanisa wa wiki, Jumatano haonekani, Ijumaa haonekani, Jumapili haonekani. Je, unajua huduma yako ya uzee? Mashemasi mnakuwa wapi? Au mnafikiri Mungu haoni? Au mnafikiri Mungu hasikii? Au mnafikiri Mungu haelewi ya kwamba huduma yako ya wiki hii ni wewe kusimamia nyumba ya Mungu? Mungu anajua. Kwa nini amekuweka mzee wa kanisa Jumatatu katika wiki hiyo? Usimamie nyumba ya Mungu, uelekeze, toa maelekezo ya kwamba hapa katika siku ya Jumaa ngapi? Jumatatu ni vijana wanakutana hapa. Unaweza ukawepo na wewe ukaangalia na kujua rekodi. Jumatano mwenyekiti wa vijana, Jumatatu nini kimetendeka, nini kimefanyika. Huwa tunakutana kule tunaulizana, lakini hiyo ndio tunatakiwa ripoti uilete kama mzee wa zamu, kwamba nilikuwa zamu, vijana walikuwa hawa, wakina mama walikuwa hawa, Jumatano tulikuwa kwenye ibada kiasi hiki. Kumbe wengine walikuja Jumatano iliyopita kwa sababu ya nini? Ya sale. Walikuja kwa sababu ya nini? Mnisaidie, mnisaidie. Walikuja kwa ajili ya nini? Ya sale. Lakini Ijumaa ijayo hawapo. Hiyo ndiyo huduma ya mzee wa kanisa, hiyo ndiyo huduma ya shemasi. Kama sio huduma yako, njoo fika haraka, mchungaji, mimi huduma hii si ya kwangu. Naona ulilazimisha, uliniweka weka tu. Maana hata wengine washirika wengine wanasemaga au amewekwa uzee wa kanisa kwa sababu ana pesa, ana mshiko, ndio maana amewekwa kuwa mzee wa kanisa. Ukweli, hatuweki mtu kwa sababu ana pesa, hatuweki mtu kwa sababu ana elimu, hatuwezi kumweka mtu kwa ajili ya hivi. Tunamweka mtu kwa kati ya Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Ndio maana ilifika mahali wakasema hivi, haya tuchagulieni hawa nani? Hawa mitume waliojazwa Roho Mtakatifu, wenye vipawa, wenye huduma. Sisi kazi yetu tu ni kuhubiri nini? Injili, ni kuhubiri Injili. Lakini habari nyingine, hawa wapate kuhudumu. Wazee wa kanisa wajue ya kwamba wajibu wao Huduma yao ni kufanya kazi katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Mimi ni kuhubiri injili tu na kupiga magoti kule na kuomba tu, kazi ya Mungu ipate kuendelea. Hao wazee wa kanisa, mashemasi mlionipa, wana huduma kwa ajili ya kuhudumia katika nyumba ya Bwana. Majuzi hapa tulikuwa na kikao kingine, sijui ilitokea tafsiri gani, wakati wa utoaji hapa hakuna maelekezo. Hao wanakuja, hao wanakuja, hao wanagongana na hao wana hivi na hivi, haijulikani utaratibu. Shemasi watakiwa wakati wa kufika, wakati wa huduma ya utoaji, mwingine anasimama hapa, mwingine hapo, na kisha hao wa huku wameshamalizika, wakishamalizika wa mwisho anaondoka, hao wanaanza, wanakuja wanatoa sadaka zao, wakishamalizika hao wanafuatia, wanakuja kutoa sadaka zao, tunaendelea. Hakuna mgongano. Mgongano upo ni kwa sababu shemasi hujui. Tena nasema hivi, mashemasi wote siku ya Jumapili kuwa zamu.
Amina.
Kuwa zamu siku ya Jumapili. Utaratibu mwingine kanisa lingine wameweka nini ule kibiblia anasema mkunguru, si ndio? Mkunguru. Yaani unavaa mkunguru, anavaa kama jeshi. Sasa tutachagua sisi hapa kama ni Simba au ni Yanga. Sasa sitaleta ugomvi sasa. Tutaleta upi? Tuweke mweupe wa Roho Mtakatifu. Anasema Roho Mtakatifu mchungaji hapa msaidizi. Tuweke wa Roho Mtakatifu. Tukiweka wa Yanga hapa tutaona tutaleta shida. Wa Simba sijui watasema nini. Bwana apewe sifa. Hawa wavae mkunguru, wao wakipita, na tena hapa pembeni kuna beji imeandikwa nini? Imeandikwa shemasi. Kazi iende vizuri. Na hao wanatakiwa waheshimiwe. Akifika baba fulani au mama, ondoka hapa kwenye kiti, naomba usogee hapa au uende namna hii. Yaani kuna watu wabishi hapa, wanaambia, anaanza kumwangalia shemasi na wewe humjui Mungu. Humjui Mungu. Anakuambia kiongozi wako, shemasi wako, mtumishi wa Mungu. Mungu anamjua kabisa, toka hapa mbinguni anamjua. Alafu anakuja kwako, mama fulani sogea hapa. Hili nalo limekosa kazi, sio linaniambia vitu gani wewe? Hawa watu 1070 na kitu walitumika chini ya Mungu. Huduma zao Mungu anazijua kule. Anajua waimbaji, anajua waombaji, anajua hawa ni watu watoaji, anajua ni wakaribishaji, anajua huduma zao. Kila huduma ya mtu Mungu anaijua. Je, huduma yako inajulikana? Unaifahamu, unaijua huduma yako? Au umo tu kanisani tu? Tuangalie mstari wa mwisho, alafu tuingie kwenye maombi. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 4. Nataka tuangalie mstari wa kwanza.
Amen. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Umeshafika?
Ndio.
Asante. Sikiliza kwa makini.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo,
Ndio. Kwa sababu hiyo,
kwa kuwa tuna huduma hii,
kwa kuwa tunayo huduma hii,
kwa jinsi tulivyoipata rehema,
kwa jinsi tulivyoipata huduma hii kwa rehema, hatulegei.
haturegei. Amina.
Hatulegei. Bwana apewe sifa. Manake nini? Hapa neno la Mungu atueleza. Maana kuna watu wako kwenye huduma lakini wamelegea, wamekuwa walegevu. Yaani hawana hata mawazo ya kumshauri mchungaji, labda hiki kimekuwa namna gani, nataka hiki, unaonaje mchungaji kilikuwa namna na vipi, namna gani? Lakini ujue ya kwamba ni Mungu amekupa rehema hiyo. Amen. Si kwa nguvu, wala si kwa uweza, wala si kwa sababu ya elimu yako, wala si kwa sababu ya utajiri, si kwa sababu ya pesa ulionayo. Hii huduma ni kipawa cha Mungu, ni huduma ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Baba, mama, binti, kijana, ndani ya kanisa. Wewe mzee wa kanisa, wewe shemasi, wewe kiongozi wa WWI, kiongozi wa WH, kiongozi wa CGM, kiongozi wa Chipkis, kiongozi wa kwaya, kiongozi ambaye anaongoza, ujue ya kwamba Mungu, huduma hiyo ulio nayo ni huduma ya rehema tu. Bwana apewe sifa. Huduma hiyo inatakiwa uifanye si kwa ulegevu, fanya kwa nguvu zote. Amen. Fanya kwa nguvu zote na uwe makini.
Na umakini huu, hebu turudi katika zile Zaburi tuliyotoka ya kwanza ile. Na nataka uelewe kuna mambo hapa ya muhimu sana. Ile Zaburi ya ngapi? Ya 92, na kuanzia ule mstari wa ngapi?
92.
Kuanzia mstari wa 10. Umakini. Hatutaki kuwa lagai, hatutaki kuwa mtu ambaye unakata tamaa, hatutaki mtu ambaye unachoka, hatutaki mtu ambaye yuko hivi. Ndugu, nakwambia kwamba uwe makini na uwe mkali katika huduma yako. Usipende mtu akuchezee. Mwambie rudi nyuma shetani.
Shetani.
Mbona hamsemi? Mwambie rudi nyuma shetani.
Shetani.
Wewe ukikwazo.
Kwazo.
Mawazo yako ni mabaya, kwa sababu kuna watu wana mawazo mabaya, hawataki kumtumikia Mungu, lakini atataka kuwarudisha watu nyuma, watu ambao wana huduma. Huduma yako ni vipi? Unaweza ukawa na huduma ya kupamba madhabahu. Yaani hakuna mtu, ni kupamba madhabahu, kubadilisha hapa maua. Haya maua yamekaa miaka mingapi? Mama Rebeka hayupo. Ameondoka. Haya. Miaka mingapi? Haya. Haya yanaweza kaenda yakawekwa kule yakatunzwa kidogo, alafu yakaletwa mengine yakawekwa. Naweza kuweka vitambaa. Naweza kufanya jambo lolote katika nyumba ya Mungu. Fanya kitu cha Mungu. Fanya Mungu anavyokujalia, fanya. Sasa turudi kwenye ile Zaburi. Nataka uwe macho. Kuna vitu hapa Daudi anavieleza. Ndio?
Zaburi 92 mstari wa 10.
Wa 10.
Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati.
Pembe yangu umeifanya nini?
Umeinua
Umeiinua kama pembe ya nini?
Ya nyati.
Ya nyati.
Nimepakwa mafuta mabichi.
Alafu Mungu amekupaka mafuta mabichi.
Mabichi.
Tulia kwanza hapo.
Amina.
Namuona Yesu anavyosema. Roho wa Bwana yu juu yangu.
Yu juu
Amemtia nini?
Mafuta.
Amemtia mafuta. Huduma yako, karama yako, kipawa chako ulicho nacho unahitaji kisimame imara kama pembe. Alafu huduma yako hiyo, mwambie Mungu, nitie mafuta. Nitie mafuta. Mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Yakisha kumiminwa mafuta ya Roho Mtakatifu yakawa juu ya pembe yako, ya katika huduma yako, utakuwa kifaa kwa ajili ya Bwana katika nyumba yake, katika nyua yake, katika uwepo wa Mungu mahali hapa, wewe utafanyika kuwa baraka. Ila kuna mtu mmoja ni wa ajabu, lakini naona anataka kuvuka mipaka. Nitamsema. Bwana apewe sifa. Nimseme simseme? Ah, wapi? Huo ni umbea huo. Hakuna. Nitamwambia mimi mwenyewe. Naambia sasa unavuka mipaka. Na matokeo yake maadui watakushambulia. Pembe yako, mwambie Mungu, nitie mafuta mchana huu wa leo, nitie mafuta iwe imara, imenyoka, nitumike katika nyumba yako. Endelea.
Mstari wa 11.
11.
Na jicho langu limewatazama walioniotea.
Jicho langu, jicho la mtu mwenye huduma lazima liwe ni jicho ambalo linaangalia wakati wote maadui wasije wakaharibu nini?
Huduma
Huduma yako. Uwe makini. Ombea huduma yako. Unapoona anataka kuzama, ujue nani anakuzamisha. Nani anataka kuipinga huduma yako ambayo Mungu amekupa. Jicho lako liwajue maadui. Inawezekana maadui wa huduma yako ni uzinzi. Inawezekana maadui wa huduma yako ni umalaya. Inawezekana wa maadui wa huduma yako waliosimama mbele ni kiburi. Unajua kiburi kitakumaliza. Kitakumaliza. Watu walikuwa wazuri, watu walikuwa na huduma nzuri, lakini walipoingiza kiburi kama cha shetani, Lucifer akashuka akabomolewa mpaka wapi? Kuzimu. Leo anaitwa nani?
Shetani.
Shetani na Ibilisi, nyoka wa zamani.
Hizo ndizo sifa alizonazo. Endelea. Jicho lako litazame wazi wazi na uepuke hao wanaotaka kuharibu huduma yako.
Sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia.
Sikio langu limesikia habari za waovu waliofanya nini?
Walionishambulia.
Walionishambulia. Unajua wako wa mashambulizi wanakuja kwenye nini? Ha? Binti ukiwa kazuri kazuri huko hapa, wengine ile cheupe dawa yuko wapi? Hayupo. Umwambie. Yuko wapi? Ah, amejificha wapi? Huku. Ha. Umejiinamisha hapo chini. Umelala usingizi na kuona yuko cheupe dawa na cheusi dawa. Au ni wajukuu wangu wote na wajua na wapenda. Kwa hiyo unaweza kuwa cheupe dawa huko kwenye nini? Kwenye kwaya.
Kwenye huduma
Wako wanaokuja kutaka kuzima na maneno ya ajabu. Hao wasikilize alafu wakomeshe. Kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Ndio nimezungumza. Hawezi kukupa kusimamia au kuimbisha mpaka wewe muombee tu. Kama analeta vitu vya namna hiyo, wewe omba tu. Omba tu, wewe omba tu. Alafu utaona tu hilo liibilisi, hilo shetani, hilo Mungu atalinyanyua, ondoka. Wangapi wamepita hapa walimu?
Wengi tu.
Lakini anayeleta upuzi usimsikilize ujinga wake. Iko wakati utakaposimama katika huduma yako watasema huyu mtu alikuwa wapi? Alikuwa wapi huyu mtu? Kumbe alikuwa anazimwa tu. Sio nimekufa nimezimia, unaanza kusikia na wewe unasema hey, kumbe napendwa zaidi. Utakwisha. Huduma itakwisha hiyo. Sikiliza.
Mwenye haki atastawi kama mtende.
Mwenye haki atastawi kama nini?
Mtende.
Si mtende mnauelewa? Hizi tende tende tende. Wengine wameshaziona, wengine na magani. Tende unasimama unakuwa kama nini? Kama Kama mnazi.
mtende.
Lakini ule mti ni wa ajabu. Wenyewe huwa ukiona mtende upo ujue na maji yapo.
Amen.
Yaani ukiona mti wa mtende unastawi, ujue kwamba hapo chini kuna nini? Kuna uhai, maji yapo. Sasa mtu mwenye huduma atastawi kama nini?
Kama mtende.
Kama mtende. Hata kiangazi kikipita namna gani, yeye yupo amestawi, maana anajua mzizi wake ameupeleka kwenye nini? Kwa Yesu.
Kwenye maji.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi ndiye, yani njoo kwangu mnywe maji yaliyo Hai.
hai.
Akisimika kwa Yesu hakuna wa kumuondoa.
Amen.
Aha.
Atakuwa kama mwelezi wa Lebanon.
Atakuwa kama mti mmoja unaitwa mwelezi. Ule mti ni mzuri, ule mti una mbao, ule mti ni miti ambayo ikichipuka linaota linakwenda juu pande. Ndio ambayo ilikuwa inatumika katika siku zile. Wakati Mungu anamwambia Musa na Nuhu, tengeneza safina, alitumia miti hiyo ya mvinje pamoja na nini?
Na mwelezi.
Na mwelezi. Nyumba nzuri ilikuwa anachukua mielezi. Anamwambia nendeni mkakate miti mje mkaijenge nyumba yangu. Ilikuwa ni mielezi. Hiyo ndio miti imara. Kwa hiyo mtu mwenye huduma atastawi na kuwa kama nani?
Mwelezi wa Lebanon.
Kama Mwelezi wa wapi?
Lebanon.
Wa Lebanon. Sema kama mwelezi wa Nyakabungo.
Kama mwelezi wa Nyakabungo.
Tena Hebron.
Tena Hebron.
Haleluya.
Amen.
Stawi hapa. Tembea hapa mama, jitu linalolinga vizuri sana ambalo na nini? Lina huduma.
Amen.
Usiende kinyonge kinyonge na vya ajabu ajabu. Hebu jionyeshe. Dada ambaye unatembea uko kwenye huduma. Kijana unayetembea umenyoka huko kwenye nini? Kwenye huduma. Niko kwenye huduma Hebron. Bwana apewe sifa.
Amen.
John, unajua wanaanza kuwazungumza kule, wanasema hapo Hebron hapo usicheze. Bado hatujaleta mitambo. Bado hatujaleta nini? Mitambo. Inatakiwa mitambo ikikaa hapa ikikohoa hapa kwenye hilo kanisa jipya hilo, kama Yesu hajarudi. Hapa.
Amen.
Kila mtu mji ujue. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mitambo. Yaani mtu akikohoa huko anasikia huko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo stawi mahali hapa. Sio mahali pa kupita, sio mahali pa kuchukia, sio mahali mpaka praise ya mahali pale mimi ni hivi. Ifanye praise kuwa watumishi wa nani? Wa Bwana. Mumeitwa, Mungu amewaita.
Mwelewe ya kwamba Mungu amewapa kipawa hiki. Simameni mahali hapa, mweleze kama ule mti wa Lebanon.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukikataa kupiga makofi, Bwana atapiga mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wanakwaya, stawini, muwe imara. Amen. Sio huko. Wale wanaimbaga kwaya hao nao hata mimi ningeliweza. Kwa sababu gani? Maisha yenu yasipokuwa mazuri ndani ya Kristo, huduma yenu itakufa. Itakwisha. Malizia.
Amen. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana,
Waliopandwa katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana hapa Nyakabungo,
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Watastawi katika nyua. Tumesema nyua ni nini? Uwepo.
Uwepo.
Watastawi katika uwepo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hapa Nyakabungo. Wewe uliyepandwa hapa, binti, kijana, baba, mzee wa kanisa, shemasi uliyepandwa hapa, hebu sitawi. Alafu unapokuwepo hapa katika uwepo wa Bwana, jionyesha kwamba nimekubalika mbele za nani?
Za Mungu.
Mtenda kazi asiye tayarika. Timiza, fanya kazi ya Injili, hubiri, fanya kazi ya Mungu. Usiwe mtu wa kulegea. Simama imara. Tumemaliza mstari huo?
Amen.
Sikiliza mstari wa mwisho.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Watazaa matunda hata wakati wa nini?
Wa uzee.
Maana leo unajivunia hapa, si unaona li baba yenu mzee hapa, angelikuwepo asili leo amekwenda wapi? Ameniaga. Bwana apewe sifa.
Amina.
Unaona amezaa mpaka watoto wa nani? Wachungaji. Hapa naandaa hapa. Naandaa mali kwa ajili ya Bwana. Bwana apewe sifa. Ukubali usikubali, wengine watasema watachukia, lakini kibali kimeshatoka. Ndio hivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Ndio hivyo. Kipawa kinaonekana, huduma inaonekana. Naona hakijifichi wala kibabaishi. Huyu unajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu katika hili. Nitatoa hesabu mbele za nani?
Za Bwana.
Mbele za Mungu. Naona wachungaji wengine watu kama hawa, akishajua namna hii, uje hapo unajifanya ana piga chini. Ndio maana tuna vijana wanayela yela tu, yani wanazunguka zunguka huko, hawana nini, kwa sababu wachungaji wao nimesema hapa kipawa hakuna kufa. Jacobo, hakuna kufa hapa kipawa. Amen. Mwaka ujao uoe. Uoe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio. Lazima tuzae. Wazee wa kina baba, mnasikia mzee? Hao watoto hao wanazaliwa humu. Wanatakiwa wazaliwe humo, wawe na vipawa. Wamtumikie Mungu, wajue. Unajua kuna wazazi wengine, wiki iliyopita tuliomba tukatamka hapa, sijui ulitamka nini wewe, sijui kwa mtoto wako. Ulitamka nini mimi sijui. Lakini ulitamka. Nilikuita wewe na watoto wako njoo hapa watamkie mambo yaliyo mazuri. Acha yale kutamka watoto wako, yule angalie bichwa kama kuku. Ndivyo mume wako alikuwa ana bichwa la mnara kama kuku. Lea, tuzae watoto wetu. Hata tukiwa watu wazima tunajua kwamba tumeacha huku kanisa liko imara, liko hai, liko vizuri. Watoto wetu tunapowaonya, nendeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni, tunawaweka katika hali ambayo ni nzuri, ili kusudi kesho tunaondoka wengine. Lakini Yesu akirudi aje akute vipawa vipo.